Lakini pia niwashukuruni sana kama asasi hii ya Jicho la Tanzania kwa kutambua kazi kubwa na nzuri ya kizalendo inayofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa lugha nyepesi tunasema hakuna kilichosimama. Miradi yote inaendelea vizuri sana, inatekelezwa kwa kasi nzuri sana, nyie mmesema. Lakini kama mkoa wa Tabora, sisi hapa ile tunayoisema Toronto Unyamwezini, utamu mwanzo mwisho, yani ndio inakwenda kutimia kwa kasi. Mmesema pia na changamoto ya kwamba dhamira ya taasisi ni kuhakikisha kwamba mnakwenda kwenye jamii za Kitanzania, mnatangaza miradi inayofanywa na serikali kiuzalendo kabisa, na taasisi kuanzia isajiliwe Mei 10, 2023, mmesema ni kama ina wiki mbili, lakini ilianza kama wazo na hapa mlipofikia ni mafanikio makubwa sana ambayo mnastahili. Baada sana sana ya kuyaweka mawazo haya katika uhalisia kwamba sasa tunacho kitu ambacho kinakwenda kufanya nini? Kufanya kazi katika jamii yetu. Mkaendelea kuishi kwa kanuni na taratibu na sheria zinazoweza kuongoza hii taasisi. Pindi mtakapokiuka, maana yake hata sisi katika mkoa wetu ambako mmeona kwamba tukaizindulie, tutaonekana kwamba tulizindua kitu ambacho ni cha ajabu.
Tumeamua kumpa tuzo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora Daktari Batilda Burian ili kuunga mkono kazi njema anazozifanya ndani ya mkoa wetu wa Tabora, akimwakilisha Mheshimiwa Rais kama mteule wake ndani ya mkoa wetu. Ni dhahiri kwamba tumeshuhudia akiunganisha vijana, akina mama na makundi maalum kuhakikisha kwamba wanachangamkia fursa zinazopatikana ndani ya mkoa wetu wa Tabora. Mama huyu amekuwa mzalendo na mtu chapakazi, lakini pia msikivu, na ndio maana sisi kama Jicho la Tanzania tumeamua kutambua mchango wake katika mkoa wetu wa Tabora kwa kumpa tuzo hii siku ya leo. Tuzo hii imekabidhiwa na uongozi wa Jicho la Tanzania Taifa kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali wa Jicho la Tanzania kutoka mikoa mbalimbali Tanzania. Hii ni kwa sababu wa viongozi wa mikoa wameamua kumuunga mkono mwenyekiti wa taifa ambaye amekabidhi hati hii kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini pia yapo mambo ambayo tumeyaona, kwa sababu sio kwamba hizi tuzo tumetoa tu. Tumefanya uchunguzi na kubaini baadhi ya watu kuwapa tuzo, ambapo Mheshimiwa Batilda Burian ameibuka kidedea kama kwa mujibu wa tathmini zetu kama Jicho la Tanzania na kupata tuzo hii kama ya kipekee. Lakini pia wapo wengine ambao wamepata, isipokuwa wamepewa katika utaratibu tofauti na huu ambao tumetumia hapa Tabora.
Waliopata ni kina nani?
Na tumeweza kutoa tuzo tarehe 25 kwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahya Ismail Nawanda. Lakini pia tarehe 2 mwezi wa 5 tulimpatia tuzo mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga Shomari Sataru. Hao ndio ambao tumekwisha kuwapa tuzo.
Okay, na kama Jicho la Tanzania ni kitu gani ambacho kimsingi mmejidhatiti kukifanya kutokana na kwamba tayari mna ithibati ya kufanya shughuli zenu rasmi?
Tunaenda kuungana na serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo. Yako maeneo mengi ambayo yana mapungufu ambayo sisi kama sehemu ya jamii tumedhamiria kwenda kuweka nguvu yetu. Tutaenda kushughulika kwenye masuala ya mazingira, tutashughulika na jamii zilizosahaulika katika maendeleo, ziko jamii zimesahaulika, lakini pia tunaenda kuwagusa watoto, wajane na watu wanaoishi katika mazingira magumu. Lakini zaidi sana tunajizatiti kwenda kupiga vita vitendo vya ushoga, usagaji pamoja na ulawiti ambavyo vimeshamiri katika nchi yetu. Hiyo ni miongoni mwa agenda zetu ambazo tunaenda kuzifanyia kazi.
Okay, kama asasi ya kiraia ambayo kimsingi umeeleza yale mnayoenda kudili nayo, ni mambo yapi kimsingi ambayo mnasema hili ndio ilikuwa dhamira kuu ya kuanzishwa kwa Jicho la Tanzania?
Ni baada ya kuona kuna wimbi la umaskini, lakini pia baada ya kuona kwamba tunakuwa na mtofautiano katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali. Ndio maana tunaona sijatoa ripoti, unakuta kuna ubadhirifu umefanyika. Baada ya kuona mambo hayo yote ambayo yanakuwa kinyume na maono ya Mheshimiwa Rais, tukaamua na sisi tuweke nguvu yetu kuweza kutoa mchango kwa taifa letu. Kwa tunaenda kuona kwa niaba ya wananchi, tunaenda kuona kwa niaba ya serikali, tunaenda kuona kwa niaba ya kila mtu.
Okay, Jicho la Tanzania lina mfungamano wa kisiasa pengine?
Hapana, Jicho la Tanzania ni muono wa wananchi. Halina mfungamano na chama chochote cha kisiasa, isipokuwa kinafanya kazi na wadau wote wa maendeleo nchini na hata nje ya nchi.